22 22:44 Luka 44 nasema, na kwa vile alivyokuwa katika dhiki
44 Luka. Iseme. Naam. Na kwa vile Yesu alipokuwa katika dhiki alizidi sana kuomba, hali yake,
akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu
yaani Yesu anaomba mpaka machozi yake yanakuwa kama damu ili tu asife. Alafu anasema hapana, hivyo hivyo alikufa. Sasa mpango gani huo utakuwa? Endelea.
yakidondoka nchi.
Yakiwa yanadondoka nchi, alikuwa anamuomba Mungu. Huyu Mungu alikuwa amemsikiza ama alikatampe? Atuelezee mwenyewe.
Na
Maombi haya Yesu alikubaliwa ama yalirudishwa?
maombi ya Yesu
Kwanza alikuwa anaomba nini?
aondolewe kikombe.
Kwa nini aondolewe? Na ilikuwa ni mpango na alijua yeye imeletwa kwa sababu hiyo ndio ameletwa duniani, si ndio?
Ndio.
Sababu ya kuletwa duniani, mbona nataka iondoke?
Warumi 3:25.
Twende, utatoa zote leo.
Warumi 3:25 Warumi,
25. Sijatoka huko, alafu tuko pale pale.
ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
Sawa? Sawa? Haijabadilisha. Mpe. Mpe.
Ilifanyika hivyo ili achukue dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Kwa hivyo ulikuwa ni mpango wa Mungu.
Mimi nadhani wewe ni msomi sana. Wewe ni msomi.
Naam.
Unajua tofauti ya surprise na tofauti ya mtu anapatiwa habari kabla. Yesu msalabani, hii mambo ya msalaba alisurpriseiwa ama alikuwa anajua? Hiyo ndio swali yangu.
Alikuwa anajua, maana
Kama alikuwa anajua, mbona anaomba iepuke, imuepuke nini hii kikombe? Na je, alijibiwa ama aliambiwa kae?
ulikuwa ni utabiri. Ulikuwa ni utabiri ulitabiriwa na Daudi. Akalia hivyo, Eloi Eloi, Mungu wangu mbona umeniacha?
Daudi lakini hakuacha hivyo. Mpe usikie 91:15 Zaburi. Sikia Daudi alisema nini?
90
1:15. Daudi alijua atawatalia hivyo, lakini hatawachwa.
Ananiita nami nitamuitikia,
Ataniita Mungu, Eloi Eloi. Mungu anasema nami nitamuitikia. Tuende.
nitakuwa pamoja naye taabuni,
Nitakuwa pamoja naye tabuni, sio kama vile nyinyi mnavyosema ati aliachwa peke yake kwa sababu kwa ajili yenu. Kwani nyinyi special aje? Yani Yesu akufe alafu nyinyi mpate tu uzima. Nyinyi mtakuwa special aje? Hata kama kuna upendo ati Mwenyezi Mungu anamtoa mwanae ili wanadamu wote wasamehe makosa ile yaliyofanywa na babao Adamu, itakuwa sio uadilifu hata kama iko na upendo, kwa sababu Mungu anaweza kusamea bila kuwa mtoto innocent kama Bwana Yesu, nabii mtukufu aliyetukuzwa, amezaliwa kimiujiza. Kwa nini tusifuate mafundisho yake? Sisi tunasherehekea kifo chake. Je, Yesu angefundisha na aondoke salama, Wakristo mngepungua nini? Lazima tu afe kwani? Sikia hapo sasa Mungu anasemaje? Rudia.
nitakuwa pamoja naye taabuni,
Anaambiwa atakuwa pamoja naye tabuni. Hakuna Mungu anaacha nabii wake.
nitamwokoa
Nitamuokoa.
na kumtukuza.
Mpo. Umeelewa hiyo?
Bado.
Ayarudia. Utaelewa tu. Wacha rudia kwa sababu kuna point nataka hapo tu ushike.
Kwanza angesoma Zaburi 22:1.
Kwani anasoma gani?
Ndiyo hiyo Zaburi, lakini kwanza pale msalabani
Sasa nataka asome yako, wacha nisome yangu alafu usome yako. Moja tusome andiko la 15.
15 Ataniita nami nitamwitikia.
Naam. Ataniita. Mpe. Yesu aliitikiwa ama aliachwa aite bure?
hakuitikiwa, maana ilikuwa ni unabii utimie.
Kwa hivyo Mungu hakumsikiza nani? Hey, hapo nakwambia leo utatoka kwa Ukristo bila kupenda. Kwa hivyo Mungu hakumsikiza nani?
Ilikuwa ni ahadi itimie.
Bila shaka, kwa mujibu wa ahadi Mungu hakumsikiza nani?
Hakumsikiza, maana ni ahadi.
Mpe huyo 5:7 wa Ibrania. Nani alikwambia hakumsikiza?
Kabla hajaenda 5:7 asome 2:14, hiyo Waibrania 2:14, ndio.
Wacha aende alafu turudi Zaburi. Tunarudi Zaburi. Ni Waebrania ndio tunaenda. Tunaenda hiyo Waebrania 5:7 alafu tusome yake.
5:7 Waebrania.
Alafu kuna mzee hapo naona amekaa, lakini sasa nimalizane na huyu. Twende.
Yeye siku hizo za mwili wake
Yeye Yesu siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
na kumtoa katika mauti. Maombi
Aliomba sana Bwana Yesu.
na dua pamoja na kulia
Dua alipiga sana Bwana Yesu na alikuwa analia machozi.
na kulia sana na machozi, akasikilizwa, akasikilizwa, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Nini? Ati nini? Ati nini? Kwa nini? Mpe. Hapo kidogo ilikosea ama Ama walikuwa wajui kama hakusikilizwa kama wewe.
Nami nitakuuliza tu vile tu umeuliza tu, nitakuuliza hivyo tu.
Haya.
Katika Ufunuo wa Yohana, huyu wa Zebedayo, hata Waibrania tutasoma.
Tena sio Ibrania? Sio Ibrania tena? Sasa twende moja basi.
Kwanza tusome Ufunuo 1:17.
Twende, alafu niambie tu, bado sitamaliza hapo, wewe niambie tu hapo. Mwenye alisikilizwa ni nani na huyu ambao unaniambia ni nani?
1:17.
Twende.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ehe. Safi.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Eh. Safi. Safi. Hata
Huo ni ufunuo na ambao Yesu alikuja akamfunulia Yohana wa Zebedayo, na anamwambia tazama, nilikuwa nimekufa na ni hai milele hata milele.
na huo Ibrania ni nani? Na huo Ibrania ni nani?
Hilo andiko tufute ama ikae hapo.
Itakuwa imechanganya na ingine ya kwamba amesikilizwa. Kama atakuwa amesikilizwa inamaanisha haijafanyika.
Hiyo umetoa 5 iseme ni Yesu.
Kama amesikilizwa.
Hiyo 5:5-7.
Kwani nani? Rudia 5:5-7. Kwani nani huyo? Unataka kumkataa leo Yesu? 5:7 tuanze, anza 6.
5:6 Waebrania.
Safi.
Kama asemavyo mahali pengine, ndiye kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Ehe. Ndio kuhani milele. Tena yeye, utaniambia huyo mwenye hizo sifa yote ni nani?
Yeye siku hizo za mwili wake
Yeye siku hizo za mwili wake.
alimtolea yule awezaye kumwokoa.
Anza 5.
5:5. Vivyo hivyo Kristo,
Mpe. Kumbe ni nani? Anasema endelea, endelea.
Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanya kuhani mkuu.
Kristo kabisa. Safi.
Yeye aliwaambia, ndiye mwanangu,
Alakini umekufa cha mende leo. Twende. Kifo cha mende mguu juu.
mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiye kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Safi. Asante. Ndiye kuhani milele ni mfano wa Melkizedeki. Yeye huyo Kristo siku alimtolea na kumtoa sala
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
aka kwa jinsi hapo juu imesema ni nani?
Yeye.
Ambaye ni nani juu tumesikia kri, kri, kri.
Kuna watu wawili hapo.
Rudia. Hapo ndio 5:5.
Melkizedeki na kuna Yesu.
Hii ni mfano wa Melkizedeki. Si Melkizedeki leo umepambana kwambia. Hapa ni 5:5.
5:5.
Mahubiri ya kizazi kipya tunaenda mwendo kasi. Vaa element mapema. Hii ni spidi ya nduthi.
Vivyo hivyo
Vivyo hivyo. Ati nani alifanya nini?
Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanya kuhani mkuu, lakini yeye alimwambia, ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Sawa? Twende. Sawa. Endelea.
Asemavyo pa mahali pengine, ndiye kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki.
Si Melkizedeki, ni kwa mfano wa Melkizedeki. Huyo Kristo bado ni mfano wa Melkizedeki. Endelea.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa.
Yeye mpe nani huyo? Tutarudia leo tukataa bado. Meza mate kwanza.
Haya, isomo Waibrania 2:14.
Acha tusirukeruke basi. Huyo ni nani?
Yesu
Kwa hivyo Yesu alifanyeje?
alimlilia nani?
Alimlilia Mungu, Mungu akamfanyeje?
Sijasema ni Mungu.
Asi alimtolea Mungu, inasema alimtolea Mungu.
Inasema alimlilia yeye awezaye kumuokoa. Haijasema Mungu hapo.
Soma.
Alimlilia yeye awezaye kumuokoa.
Sikia alimlilia vipi? Ndio uniambie nani anaweza lilia. Kama Yesu alikuwa anaendea wafalme na wanadamu wanawalilia kwa dua na maombi. Yaani hapa hii ufanye vipi na vipi, meli ishazama.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Yeye alifanya na kumtoa sawa na
Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
twende haraka, akasikilizwa, akasikilizwa na mpe. Nani anasikiliza wacha Mungu? Nani anasikiliza wacha Mungu? Shetani. Nani anasikiliza maombi ya wacha Mungu?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu mmoja katika wacha Mungu alimwomba nani?
Hapo hujasema ni Mungu.
Anasikiliza maombi ya wacha Mungu. Unasikia amesikizwa kwa sababu yeye ni mcha Mungu. Nani anasikia maombi ya wacha Mungu?
Mwenyezi Mungu.
Nani anajibu maombi ya wacha Mungu?
Wacha tusome Waebrania 2:14.
Aya, mpe huyu mwingine basi. Wewe utakuwa unasoma andiko nyingi na wengine watauliza. Mpe huyu mwingine pia aulize swali moja, at least kwa maswali tumebalance. Hiyo tumesikia hapo. Hiyo unaona vile imeleta contradiction. Tunarudi ukiwa tukipata time. Habari yako baba?
Salama sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Muriuki.
Morioki, karibu sana kwenye mkutano. Morioki, mimi ni Muislamu. Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Mkristo wa kanisa gani?
Wala Kristo.
La Kristo. Inaitwaje?
Eh?
Inaitwaje?
The Church of Christ.
Rechurch.
Church of Christ.
Oh, Church of Christ. Asante. Karibu sana kwenye mkutano. Kama kawaida, mkutano ni Waislamu, mkutano ni wa amani.
Kweli.
Tuko hapa kufundishana, si kubishana. Unieleze imani yako, nikueleze imani yangu. Lakini tuko hapa watu wajue imani yetu, kwa sababu watu wengi wanasikia tu Waislamu lakini hawajui. Tunataka mjue Uislamu kutoka kwa Waislamu kupitia vitabu vya Waislamu. Sasa sijui kama ungekuwa na swali lolote unataka kuuliza Waislamu, mimi nikupe chance hiyo.
Niko nayo.
Karibu.
Ningetaka kuulizaje? Kwanza Uislamu ni nini?
Uislamu ni nini? Uislamu ni kujisalimisha na kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Ukisikia mtu anaitwa Muslim, inatokana na neno Islam ambayo ni neno la Kiarabu. Inamaanisha amani au kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Haukui Muislamu kama hauamini Mungu na kunyenyekea amri yake, na kama hauamini manabii wote wale waliotumwa na Mwenyezi Mungu.
Alright.
Haya, hiyo ndio Uislamu.
Aya, hiyo ndio Uislamu.
Naam.
Kwa sababu kila chanzo kilicho na mwanzo kiko na mwisho.
Kweli.
Sasa swali langu ni, nikiwa Muislamu leo nianze kufanya hiyo mambo ya Kiislamu, kumtii Mwenyezi Mungu na kumfuatilia Uislamu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni kumaanisha chanzo cha kuwa Muislamu nimefanya yale matendo Mungu anataka nifanye. Kisha baadaye Mungu atanipa nini?
Kisha baadaye Mungu atakupa nini? 40 40 Qur'ani, swali nzuri sana. Kwa sababu hakuna kitu mbaya kama kufanya kazi bila mshahara, si ndio? Lazima mshahara ikue. Unaweza fanya kazi lakini haujui huko mbele iko vipi. Na pia ukidanganywa ukaambiwa watu wanaenda mbinguni, kama kuna mtu amedanganywa akaambiwa watu wanaenda mbinguni, hakuna kwenda mbinguni. Hizi mbingu siku ya mwisho zitaondoka kama moshi. Kwa hivyo mwenye anakudanganya tunaenda mbinguni, wewe ni muongo. Watu waende mbinguni, watu wanaenda hapa. 40 40.
40 40.
Inasemaje?
Afanya ibaya
Mtu akifanya matendo mabaya
atalipwa ila sawa na huo uovu wake,
atalipwa hivyo hivyo tu mabaya vile amefanya. Kuna moto huko inangojea watu wabaya na si mahali pazuri. Twende.
na afanya wema
Na wewe ukifanya matendo mazuri ukamridhisha Mwenyezi Mungu, wewe ukiwa ni mwanaume au wewe ni mwanamke ambao umezoea kufanya matendo mazuri ya kumfurahisha Mungu, sharti sasa naye ni Muislamu.
akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu,
Kwa hivyo mwanaume Muislamu na mwanamke Muislamu wakifanya matendo mazuri ya kumridhisha Mungu, wanaambiwaje?
basi hao wataingia peponi
Basi hao wataingia paradiso, peponi, watapatiwa huko neema na riziki bila ya hesabu yoyote.
warizikiwe humo bila hesabu.
Hiyo ndo faida ambayo iko ukiwa Muislamu.
Hiyo ndio faida ya kuwa Muislamu.
Faida kubwa hiyo,
Utende mema, mfurahishe Mungu,
akulipe pepo ama paradise.
akupe paradise.
Yeah. Uzima wa milele tunaita.
Haya, uzima wa milele.
Naam.
Uzima wa milele wenyewe uko na nani?
Mungu mwenyewe, yeye peke yake ndo anatoa.
Mungu mwenyewe ndiye ako na uzima. Utaupataje bila Yesu? Na Yesu ndiye uzima wa milele.
Yesu alikuja kufundisha watu njia ya kupata uzima wa milele. Kwa hivyo wewe ukisema nitafuata Yesu na sitaki mafundisho yake, haitakusaidia. Ukisema Yesu ndio uzima alafu mafundisho yake kando, ni kazi bure. Lakini ukishika mafundisho ya Yesu, hata kama umtangazi Yesu, bado wewe njia itakufikisha, kwa sababu yote ni yametoka kwa Mungu. Na Yesu alipokuja kutangaza uzima wa milele hakufisha, aliweka wazi. 17:3 Yohana.
17:3 Yohana. Na uzima wa milele ndio huu,
Na Yesu si manabii wa kwanza, kulikuwa na manabii kabla yake ambao walikuwa wanatangazia watu wao uzima wa milele, lakini wote walikuwa wanatumia njia moja tu. Twende.
na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anasema uzima wa milele ndio unawapeni bure jamani.
wakujua wewe
Ukitaka uzima wa milele, kwanza umjue yeye Mungu wa pekee tena wa kweli.
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo
Ukishamjua Mungu wa pekee na wa kweli, uje baadaye umjue huyu Yesu Kristo kama nani?
Uliyemtuma.
Aliyetumwa. Mpe. Wewe unaamini hivyo?
Aje?
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu ni mtume wake. Mungu ni wa pekee wa kweli
Mungu ni wa pekee na wa kweli.
na Yesu ni mtume, si zaidi ya mtume, si mwana.
Hapana. Yesu ni Mungu mwenyewe. Yesu ni Mungu mwenyewe.
Inna lillahi. Wewe unaambia ni mtume sahihi, tena unageuka unaniambia
Nakwambia Yesu ni Mungu mwenyewe.
Yesu ni Mungu mwenyewe. Nani alipenda ulimwengu?
Yesu mwana Mungu mwenyewe.
Andiko la Yohana 3:16 ambao Wakristo mnapenda. Kwa maana jinsi hii nani alipenda ulimwengu? Kwa maana jinsi hii nani alipenda ulimwengu?
Mungu.
Ambaye ni nani kwa imani yako?
Mungu mwenyewe.
Ambaye wewe umesema ni nani?
Nani?
Huyo Mungu.
Mungu ni Mungu, the creator of heaven and earth.
Kando, sawa? Alafu kuna Yesu pia na ni Mungu mwingine. Pia ni creator ama yeye hajaumba kitu?
Yesu, hakuna kitu chochote kilichopatikana bila Yesu.
Kwa hivyo yeye ametumika kuumba vitu, lakini yeye hajaumba.
Yesu hakuumbwa.
Yeye hajaumba pia.
Aliumba.
Aliumba nini?
Kwa sababu he is the beginning.
Unajua unanichanganya hapa hivi.
Sio kukuchanganya.
Nani alipenda ulimwengu?
Mungu
Huyu Mungu kwa imani yako ni nani? Kuna Mungu mwingine ama ni Yesu?
ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu ndio Mungu wako.
Yes.
Na huyo Mungu ambaye ni Yesu ndio alipenda nini?
Ulimwengu.
Baada ya kupenda ulimwengu akamtoa nani?
Mwanawe.
Huyu mwana wa Yesu ni nani?
Ati mwana wa nani?
Wa Yesu ambaye ni Mungu wako.
Yesu ni Mungu mwenyewe.
Akapenda ulimwengu, akatoa mwanae.
Si ndio? Ulimwengu including you.
Mimi sina shida na kuuliza, huyu mwenye alipenda ulimwengu si ni Mungu ambaye kwa imani yako ni Yesu? Alipopenda ulimwengu, kitu kubwa anafanyia ulimwengu, akatoa nani?
Mwanawe.
Huyu mwana wa Yesu ni nani sasa ambaye alitolewa? Kwa sababu Mungu umesema ndio Yesu. Umeona umejichanganya hapo.
Twende tu.
Kwa hivyo Mungu ambaye alipenda ulimwengu ni nani?
Mungu
Ambaye jina lake,
the creator,
ambaye wewe unaamini ni akamtoa nani?
Yesu Kristo, mwanawe
Huyu mwanawe ni nani?
Yesu
Yesu akatolewa na nani?
na Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Hapana, hapana,
Allah. Hao wengi wamenielewa. Huwezi sema hapana.
hapana. Tofauti ni wewe uelewi chenye unasema.
Mimi nataka unieleweshe.
Unajua nakuelezea aje?
Sijatoa andiko ngumu, unajua. Nimetoa andiko ambayo nyinyi mnazoea kutumia.
Sikiza, sikiza. Mungu mwenyewe, he is the Alpha and Omega.
Sina shida na hiyo mimi. Mimi nakuuliza hapa hivi.
Kwa hivyo hapo tumeelewana.
Mungu ndio mwanzo na ndio mwisho. Yesu anasema ukitaka uzima wa milele umjue Mungu wa pekee na nani? Na wa kweli.
Na ni nani naongea kuhusu? Naongea Yesu Kristo ambaye ni Mungu.
Yesu ndo anasema, yeye ndo anasema.
Yes.
Hebu 17:3 Yohana.
17:3 Yohana.
Hebu msogee nafasi hapo iko.
Na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anazungumza maneno haya, anasema uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe
Wewe ukitaka uzima umjue yeye wa nini?
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Alafu uliye mpe. Mwenye anafundisha haya mafundisho ni nani?
Mwenye na?
Anafundisha haya mafundisho ya uzima.
Okay, hatuko hapa kwa argument kwa sababu
Si tunafundishana tu pole pole. Hii andiko, hebu tuende taratibu.
ni sawa sawa. Nataka tuende polepole mpaka kwanza
Hii andiko inasema na uzima wa milele ndio huu. Anayesema ni nani? Kwa sababu hapo ni maneno ya Yohana katika Agano nini? Katika New Testament ama Injili ya Yohana. Ilikuwa inamzungumzia nani?
Ni Yesu.
Yesu. Asante. Yesu katika mafundisho yake ya kufundisha watu uzima wa milele, anawaambia mkitaka uzima mumjue nani?
Mungu
Wa kweli na wa pekee.
wa pekee.
Kwa hivyo kuna Mungu wa kweli na pekee na nani?
Na ati kuna?
Mungu wa kweli na wa pekee na nani?
Maliza, maliza.
Maliza.
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Nani? Na uliye mpe. Ukitaka uzima wa milele, step ya kwanza tumekubaliana umjue nani? Mungu wa pekee wa kweli. Baada ya hapo umjue nani?
Yesu aliyemtuma.
Aliyefanyeje?
Aliyetumwa na nani?
Na Mungu.
Aliyetuma na aliyetumana nani boss?
Ni Mungu.
Kwa hivyo Mungu ambaye ni boss alimtuma nani?
Yesu.
Kwa sababu Yesu si nani?
Nani alikwambia hivyo? Nani alikwambia Yesu si Mungu?
Mpe 14:28 Yohana hiyo hiyo. Yesu mwenyewe ndo aliniambia.
14:28 Yohana.
Twende.
Mlisikia ya kwamba
Yesu ananiambia mlisikia ya kwamba naenda
mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
kama sawa.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Kwa nini? Mpe. Baba ni nani?
Mungu.
Mpe sasa. Soma hapo Baba Mungu, kwa sababu naenda
Naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu.
Mungu. Mungu. Rudia andiko hapo, nataka usome mahali ya Baba Mungu ndio nimueleweshe.
Kwa maana Mungu
Endelea na mngelifurahi kama mngelipenda.
mngalipenda, mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Mungu.
Safi. Asante. Kwa sababu Yesu sema naenda kwa Mungu, kwa maana huyu Mungu
Kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mimi.
mpe. Yesu anasema nani mkuu kuliko yeye?
Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu ambaye ni mkuu kuliko nani?
Hapana.
Ala, sio andiko unaikataa.
Hapana.
Kwa hivyo hapo ilikosea. Alikosea kusema Mungu ni mkuu kuliko yeye Yesu.
Nataka tuelewanaje? Kutoka mwanzo Yesu alikuwa. Apart from hiyo mazungumzo mengi, ufundisho mwingi, explanation nyingi,
Mimi na wewe pia tulikuwa, ama nikuonyeshe?
tulikuwa hakukua.
91 Zaburi. Hii ndio mambo ya muonyesho.
91 Zaburi.
Kabla watu wakuje duniani wako kwa Mungu huko, unakuja na time yako. Haikuji tu hivi hivi ati watu wamezaliwa na umbo hivi hivi. No, inaenda na program. Wewe uliumbwa wakati huu na Mwenyezi Mungu, kuna watu walioumbwa wakati wa Yesu. Si kwamba ati wewe ilikuwa hujafika, ilikuwa bado ilikuwa ifike wewe vile unataka ndio imecheleweshwa. Hapana, ni mpango wa Mungu, ilikuwa bado time yako. Na wale wakati wa mitume ilikuwa time yao imefika. Sikiza, kwa Mungu tulikuwa ama hatukuwa?
Wewe Baba, wewe Bwana, umekuwa makao yetu
Wewe Bwana Mungu umekuwa ni makao yetu sisi,
kizazi baada ya kizazi,
generation after generation,
kabla haijazaliwa milima
kabla milima haijazaliwa
wala haijaumbwa dunia.
wala dunia haijaumbwa, sisi tuko kwa Mungu kizazi baada ya kizazi. Mpe. Kwa hivyo hiyo haiwezi ikamfanya yeye peke yake akuwa Mungu.
Hapo umenisaidia sana mwalimu.
Kwa hivyo pia ulikuwa
Sawa sawa. Hapo umenisaidia sana mwalimu kujua ya kwamba God is orderly. Kuzaliwa, it was time of God.
Exactly.
Si ndio kuzaliwa?
Na Yesu alizaliwa, si ndio? Na nani? Yesu alizaliwa na nani?
Na Maria.
Kwa sababu nini yake ilikuwa imefika?
Imefika wakati wa kuzaliwa.
Wakati wa kuzaliwa ilipofika, nani akamfanya Mariamu aweze kupata mimba?
Roho Mtakatifu wa Mungu
Kwa uwezo wa nani? Kwa sababu Mungu ako na uwezo wa kufanya kila kitu. Alimuumba Yesu wapi?
tumboni mwa Maria.
Bila mwanaume. Yesu akazaliwa na nani?
Na Maria
Kwa sababu Yesu huyu alizaliwa na Maria, anakuwa ni mwana wa?
wa Mungu.
Alizaliwa na nani?
Nani?
Yesu anakuwa ni mwana wa nani?
Na Maria. Hapana. Hapana kitu kama hiyo.
Aya, sawa, uliza sasa.
Haya, sasa nilikuwa nauliza aje? Kulingana na mipango ya Mungu, umesema vizuri, tulikuwa bado na tulizaliwa
Kulingana na mpango.
kulingana na mpango wa Mungu na tuko mpaka saa hii. Tutarudi tena kwa Mungu?
Exactly, kwa sababu tulitoka kwake na tutarudi kwake. Sisi Waislamu mtu akifa hatumwambii rest in peace, kwa sababu hatujui hali yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeye na matendo yake huku kwa Mungu hatujui kama ata rest in peace ama in pieces. Kwa hivyo tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yaani maana yake kwa Mwenyezi Mungu tumetoka na tutarudi kwake.
Oh.
Na hiyo tunasema kwa kila mtu. Kwa hivyo mtu akifa hapa saizi hatuwezi kumwambia, hata kama ni Muislamu, hata kama ni kiongozi, hatusemi rest in peace. Sisi hatuna hiyo authority. Umeelewa? Kwa hivyo unarudi kwa Mungu, huyo Mungu mwenyewe akuhukumu sasa. Sasa wewe kwa imani yako unaamini Yesu ndio Mungu, si ndio?
Hebu kwanza tutembee pole pole.
Si ndio hapo ndo tunatembea pole pole.
Haya, sasa nakuuliza aje? Umesema vizuri sana, umesema kuna order ya Mungu ya tukakuja huku ulimwenguni na saa hii tuko na tutarudi kwake after kufanya yale yote anayotutaka, tutarudi kwake.
Anayotaka
Sasa tutarudi aje?
Tutarudi vile ambavyo tulikuja.
Vile tumekuja mmoja mmoja kando kando, hivyo hivyo kila mtu atarudi kivyake kwa Mungu. Wewe ukifa sasa utazikwa na mzazi wako wala mke wako hata mtoto wako. Wacha wale ambao wanadanganyanga, oh, tulimpenda sana lakini Mungu amempenda. Kama tungekuwa tunaweza au tungezikwa pamoja. Nani alikuambia siongeze kaburi uone kama itawatosha?
Okay, asante.
Sasa Mwenyezi Mungu anakuchukua kivyako, anakuhukumu kivyako kwa amali yako mwenyewe. Na ukifika kwake Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ataweka kuanzia mtu wa mwanzo mpaka mtu wa mwisho. Wawekwe kwa kiwanja moja wahukumiwe.
Asante sana.
Lakini kuna kitu moja inanichanganya. 24:36 Mathayo, alafu mpatie mic.
24 30 na ngapi?
Sita. Hii nampatia, hii ni challenge kwa kila mtu ambaye anaamini Yesu ni Mungu.
24:36 Mathayo.
Inasemaje?
Walakini habari za siku ile
Walakini habari ya siku ya Kiyama na saa ya siku ya Kiyama itakuwa lini?
na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni,
Hakuna mwenye anajua. Malaika hawajui kiyama ni lini, wala mwana hajui.
wala mwana,
Mpe mwana ni nani? Acha ajibu, acha yeye mwenyewe ajibu.
Haya.
Mwana ni nani?
Asante sana.
Mwana ni nani?
Tusishinde hapo.
Nataka nijue mwana ni nani, tafadhali, kwa imani yako.
Tusishinde hapo.
Hebu maliza andiko basi kabla hatujashinda hapo.
Tusishinde hapo.
wala mwana ila Baba peke yake.
Ehe, mpe.
Sasa mwalimu, kuna kitu moja ningetaka ujue na
Basi andiko nitakuwa nimetoa bila faida, nimetoa bure tu.
ni sawa sawa.
Nataka nitoe ikuwe na sababu ya kutoa, kwa sababu watu wako hapa kujifunza.
Nataka na mimi nataka kuonyesha sababu ya hiyo onda. Kwanza umetaja kitu mzuri sana kusema onda.
Oda haibadilishi kitu oda.
Sikiza. Aya, sasa nitakwambiaje? Kuja kwako hapa duniani kulikuwa kupenda kwa Mungu, lakini kurudi kwake ni kupenda kwako wewe.
Si kupenda kwangu, ni kupenda kwake.
Ni
Hakuna mtu anajua atakufa lini. Ingekuwa ni kupenda kwako ungejua mimi nitakufa siku fulani na fulani.
kurudi kwake, urudie mahali ulitoka, ni kupenda kwako. It's your choice.
Kila mtu, unajua nyinyi mnasema ati mtu mbaya atarudi kwa Mungu. Kwa imani yetu hata uwe mbaya aje, lazima ufike kwa Mungu akuhukumu, akwambie wewe ulikuwa mbaya, amali yako ni hii na hii. Hakuna ile imani ati mtu akikufa anakuwa mchanga anaisha. Unafufuliwa hata uwe kafiri aje, utafufuliwa ulipe matendo yako. Sasa hiyo siku ya kulipana matendo, Mungu wako hajui, itakuwaje sasa Mungu?
Aya, sasa ndio nataka kuelezaje kurudi kwako wewe mwenyewe, wewe mwalimu unayotufunza hapa, kurudi kwake aliyekuumba ni your own choice. Na choice ndio hii, kwa sababu inaonekana wewe ni mwalimu, unafunza mambo mengi na unajua mengi sana.
Kuna kurudi ya design mbili, wacha nikueleweshe. Kuna kurudi design mbili. Kuna kurudi kwa Mwenyezi Mungu ukiwa hai. Yaani wewe uko na uzima ukasema mimi nimefanya mambo ya maasi sana, mashetani, madhambi, sasa nataka nirudi kwa Mwenyezi Mungu. This is your own choice. Kuna kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya mauti, kukufa. Yaani wewe unakufa, una being buried. Hii haina choice. Anytime anywhere inakupata. Ndio maana mtoto mdogo anakufa, mzee anakufa, mtu mzima, mama anakufa, mama mzee anakufa, haina choice. Lakini hii ya kuwa uko mzima, nifuate njia ya Mungu ama nisifuate, hii iko na choice. Sasa katika kufuata njia ya Mungu, wewe ukajichagulia njia ambayo inakuambia Mungu ni Yesu. Biblia inasema Yesu hajui kiama. Sasa Mungu kama hajui kiama itakuwaje hapo? Hiyo kiama itasimama kweli?
Haya, sasa nataka kukushauri.
Sasa unanishauri na niko na maandiko.
Ni sawa sawa.
Mimi nataka nifundishe hii andiko.
Nataka kukushauri nini? Nataka kukushauriaje? Yesu, Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na ardhi, aliyekuumba wewe na akaumba chochote kionekanacho na kile kionekani, anakupa chochote. Anakuambia aje, ukitaka uzima wa milele utapitia kwa Yesu Kristo mwenyewe ndio upate uzima wa milele na milele
Kwa sababu Yesu anapeleka watu kwa nani?
wa Mungu.
Kwa sababu yeye mwenyewe si nani?
Lakini the issue ni sawa sawa. The issue ni wewe ungetaka uhubiri ufunze, alafu ukose paradiso.
Hapana, kwa sababu mafundisho ndio muhimu.
Basi paradiso usifika bila Yesu.
Na mafundisho ya Yesu ndio maana nakueleza mafundisho ya Yesu ni kukubali Mungu mmoja. Wewe unasema hapana, Yesu mwenyewe ndio Mungu. Sasa utafuata mafundisho ama utapinga?
Wewe ndio unapinga mafundisho ya Yesu, mimi nikukurudisha kwa mafundisho.
Na mimi wewe uko kwa mafundisho na mimi niko kwa uhai.
Angalia mafundisho basi ndio inapeana uhai. Hakuna uhai bila mafundisho. 18:18 Luka.
18:18 Luka
Sikia Yesu mwenyewe ambaye unamwamini anasemaje?
inasema, amin nawaambia yeyote
Changamka nipeane huku kuna swali. Wewe 18:18 Luka, usome vitu zako.
14
18 18 18.
18:18 Luka
Ukianza tu hivi naona hiyo andiko lingine.
18:18.
Inasemaje?
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza
Si mdogo, ni mtu mkubwa alikuja akamuuliza
akisema, Mwalimu mwema,
anamwambia we Yesu, mwalimu mwema, nifanye nini?
nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Yesu, kwa nini?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu anashangaa, anamuuliza mtu, mbona unaniita mimi mwema?
Hakuna aliye mwema
Hakuna aliye mwema isipokuwa mmoja, na
ila mmoja, naye ni Mungu.
mpe tan
Ni kwa wewe umenisomea maandiko mingi badala ujibu swali langu.
tan tan.
Hiyo maandiko yote kulingana na imani yako ni ya kukusaidia kumuona Mwenyezi Mungu, si ndio?
Mai mafundisho na hiyo andiko ina uzima ama haina?
Ina uzima.
Andiko yenye uzima ambayo Yesu anatamka, anasema hakuna aliye mwema pamoja na yeye Yesu mwenyewe isipokuwa mmoja, naye ni nani?
Yesu akitamka, kwani alikuwa mwanadamu ndiye awe mwema? Yesu ni Mungu mwenyewe.
Yeye anaambiwa mwema, anasema kwa nini unaniita?
Mwenye alikuwa anamwambia, unajua huyo ni mtu mwingine anaambia Yesu.
Yeye anamwambia mwalimu mwema.
Na Yesu yeye mwenyewe ni Mungu.
Sasa akiitwa mwema na yeye ni mwema, anafaa kubali ama akatae?
Yesu anafaa akubali yeye ni mwema, lakini
Asante. Lakini kwa sababu mambo ni tofauti, alipoambiwa mwalimu mwema akasema kwa nini unaniita mwema? Sawa. Kisha kuachia hapo, anamwambia hakuna aliye
mwema
isipokuwa mmoja, naye ni nani?
ni Mungu.
Yesu anaeleza mwema ni nani.
Ni Mungu.
Kwa hivyo wewe ukitaka wema unatafuta kwa nani?
Kwa Mungu.
Kupitia mafundisho ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Kwa sababu Yesu ametumwa na nani?
Na Mungu.
Yeye ni mtume wa.
Kwa Mungu.
Asante, mpe huyu sasa. Ishaingiana mambo mazuri. Mpatie Mungu wa mwisho sasa ulize swali lake. Mwenye hajauliza hapo. Swali moja moja, habari yako? Leo umenikujia na faili mzima. Hiyo ni
Sibabaiki Kasimu, tunafundishana ndugu yangu, ni sawa.
si baba hiki niko sawa.
Haya, swali langu laingia hivi.
Nisalimie basi kwanza, habari yako?
Mzuri tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Madenge.
Madenge, karibu sana.
Asante sana.
Modo wa nyoba.
Muda wa nyumba.
Nyoba nene.
Asante.
Asema.
Swali langu la kwanza ni hivi. Waislamu tunasema ya kwamba Kristo tunasema, wanasema, ndio mnasema, sio?
Mnasema ama wanasema?
Yaani Yesu hakusulubishwa ili hali alibabaishiwa mtu mwingine. Na mnapoendelea zaidi mnasema ni Simeoni Mkurene alifanya nini?
Alibabaishiwa.
Alisulubishwa. Ni kweli? Wapi andiko linathibitisha kwamba Simoni Mkurene aliitwa mfalme wa Wayahudi? Hilo ndio swali langu la kwanza.
Sijakuelewa kidogo. Simeoni Mkirene aitwe mfalme wa Wayahudi ndio ionyeshe kwamba yeye ndio amesulubishwa badala ya Yesu.
Kwa sababu Yesu aliposulubishwa yeye aliitwa mfalme wa Wayahudi.
Andiko gani?
Yohana 19
Twende.
16.
Kidogo hapo kwa mkutano ni mmoja, tungetaka mtu kama kuna swali akuja akae hapo tu. Aulize, kalia tu hapo, nafasi ipo. Isiyo mbili. Hebu msomee 19.
19:16 Yohana
Naam.
14. Naye ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6, akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Basi wale wakaja wakapiga kelele, mwondoshe, mwondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu? Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Bali ndipo alipomtia mkononi mwao ili asulubiwe. Nao wakampokea Yesu, akatoka hali Akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au Kibrania Golgotha. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Sasa nimetoa andiko la kwamba Yesu alisulubishwa na akawekewa mada inaitwa yani Yesu mfalme wa nani? Wayahudi.
Pilato ameweka.
Sasa ni Wayahudi. Sasa unithibitishie Simoni Mkirene alisulubishwaje?
15:21 Marko. Twende.
15:21 Marko.
Wewe kijana, kuja mara moja. Kama hata nimfundishe na mfano. Unajua Yesu anasema tunawafundisha kwa mifano. Haya, twende sasa. Soma andiko twende.
15:21.
Nipatie msalaba hapo basi. Sasa mimi mwenyewe sina msalaba hapa, nasimama hivi hivi tu. 15:21 twende Marko.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simioni Mkirene.
Safi.
Ni Simioni Mkirene.
Sikiza hapo andiko vizuri. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita. Huyu ametoka zake mashamba, alikuwa anasimama tu hapo, alikuwa anapita. Sasa wanamshurutisha, wanamforce. Kushurutisha Kiswahili kulazimisha. Wakafanyaje?
Simioni Mkirene,
Simioni Mkirene analazimishwa kufanya nini?
baba yao Iskanda na Rufo, ili achukue msalaba wake.
Ili achukue msalaba wake Yesu Simioni, sawa?
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha.
Ngoja, Simioni amechukua sasa, anapelekwa mpaka si wakawaleta, soma andiko.
Wakamleta
Wakamleta mtu ngapi?
mtu mmoja,
Unasikia vizuri eh? Modo. Inaingia.
wakamleta
Sasa analetwa huyu Simioni
mpaka mahali paitwapo Golgotha,
mpaka mahali paitwapo Golgotha. Yesu amechukuliwa msalaba, yuko huku.
yaani fuvu la kichwa.
Yaani
Wakampa mvinyo
wakampa yeye mvinyo
iliyotiwa manemane, asipokee.
Wakafanyaje?
Wakamsulubisha.
Wakamchukulia msalaba.
Wakamsulubisha.
Mpe.
Kulingana na hilo andiko, ni kweli ya kwamba sio Simoni alisulubishwa.
Kwa hiyo andiko inasema wakamchukua ama wakawachukua.
Wakamchukua mmoja.
Mtu ngapi? Nani?
Yesu.
Nani alichukuliwa msalaba?
Yesu alisaidiwa na Simon Mkirene,
Akapatiwa nani? Akachukuliwa na Simon Mkirene akamsaidia, akaenda nao wapi?
akaenda Golgotha,
Mpaka fuvu la kichwa, akapewa mvinyo akakataa, wakamfanyeje?
wakashika Yesu wakamsulubisha.
Wewe ni mjanja.
Kabisa.
Hebu soma Waebrania. Waebrania 12:15. Alafu sikiza andiko.
Waebrania 12:15.
Hapana, 2:15. Mpeleke hiyo microphone hapo tulia. Asante.
12 2:15 Waebrania 2:15 inasema awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
2:15. Safi. Naam.
Maana ni hakika hatua ya asili malaika ili hatua ili ila 18.
Safi. 18. 2:18.
Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa.
Safi. Wakolosai, samani, sio Waebrania, ni Wakolosai, nimekumbuka 2:15 Wakolosai.
Wakolosai 2:15 Wakolosai, akiisha kuzivua enzi na mamlaka.
Changamka kidogo. 15.
Ndio
Enda 15, 18, 17 ama 18 hapo.
17. Mambo haya ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Sawa? Hiyo hiyo,
Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu.
Ni Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 2:15, usiende ndiko ngine samani lakini. Da.
Wathesalonike
Wa kwanza 15.
2:15 ambao walimuua Bwana Yesu,
Mpe.
Hapo.
Unaamini aliuawa? Haya, mpe usikie.
ambao walimuua Bwana Yesu
Ambao walimuua Bwana Yesu na wale manabii wengine.
na hao manabii na kutuudhi sisi,
Kwanza wanatuudhi sisi Waislamu, hatuwapendi wala hawampendezi Mungu.
wala hawampendezi Mungu.
Mpe. Kumbe Mungu hapendezwi kuuawa nani?
Kwa Yesu.
Kwa hivyo wewe ukifurahia kuuawa kwa Yesu unamchukiza nani?
Simchukuzi Mungu natoa andiko.
Andiko inasema anafanya nini?
Wanamchukiza nani?
Mungu.
Sikiza, ukimchukiza Mungu utapata adhabu ama thawabu. 15 18:4 wa Methali 17, tena 17 ni zamani Methali.
Methali 17:4 Methali
Sijui ni 17 ni ama ni hiyo ama ni 5.
17:4 nasema mtenda mabaya.
5. 5.
5 Amdhihakie maskini
Mwenye kumdhihaki masikini yeye anamsuta muumba wake, naye
humsuta muumba wake, naye aufurahiaye msiba
yule ambaye anafurahia msiba kama msiba Yesu anasema wewe ndio kuokolea kwangu, anafurahia msiba,
atakosa adhabu.
mpe, atakosa nini?
Unajua kufa kwa Mungu kasimu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, unajua hivyo.
Sasa Mungu tena sasa Mwenyezi Mungu akifa nani atapeleka ulimwengu?
Hebu tusikie ama yeye Mungu ndiye aliruhusu Yesu afe.
Ngoja, nani alikufa?
Zekaria 13 mstari wa 7.
Ngoja kabla hujauliza. Hebu nieleweshe, mimi sijakuelewa bado. Aliyekufa ni Yesu ama ni Mungu?
Yesu.
Kwa imani yako.
Yesu.
Yesu ni Mungu?
Ndio.
Alikufa nani? Alimuua watu ama ni majini?
Yeye kwanza alijitoa nafsi.
Alijitoa nafsi kupitia kina nani? Wanadamu. Wanadamu walimshika Mungu.
Wacha tusome.
Ngoja nakuuliza kwa imani yako, wanadamu walimshika Mungu wakampiga
Kumshika. Alikuja kwa nafsi ya mwili. Nitoe andiko, hebu tusome.
Mungu. Ngoja tutasoma, haina shida. Mungu kwa imani yako alikuja kwa nafsi ya wanadamu, sawa? Akakaa na wanadamu.
Isa.
Hawa wanadamu wakaona huwa anatusumbua, wakamfanyaje?
Hao ni wanafiki wale
Hao wanafiki walimpiga nani?
Alimpiga Yesu akiwa na mwili wa nafsi.
Huyu Yesu ambaye ako na mwili wa nafsi, asili yake ni nani?
Ni Mungu.
Huyo asili yake Mungu akapelekwa wapi?
Yesu alijitoa mwenyewe
Akapelekwa wapi?
mbinguni,
Hapana, kabla ya mbinguni alienda wapi?
kaburini,
Kabla ya kaburini.
msalabani.
Akiwa msalabani akalia sana, akasema Eloi Eloi lama lama.
Kwa sababu ni mwili amarabasika
Anamaanisha nini?
anamaanisha Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanya nini?
Sasa yani Mungu analilia Mungu gani? Si ni Mungu?
Hebu tusome Wafilipi 2:5.
Hebu kidogo ngoja pole pole.
Tusome Wafilipi 2:5. Sasa maandiko Wafilipi 2:5.
Twende pole pole. Ukimpatia sifa moja, hii nyingine ukimpatia itakuwa ni aibu. Hauwezi sema ni Mungu na bado ameuawa.
Kwanza nisome ile andiko Kasimu.
Tutasoma Wafilipi 2:5. Yeye kwanza alikuwa na namna ya Mungu.
Hebu maneno yaongee. Wewe wacha
Unajua sasa tukitoa andiko nyingi kama namba plate na hatujaelezea tutaelewa.
Na tulieleze, linajieleza lenyewe.
Andiko lote linafaa tafsiri kwa sababu ni twende Wafilipi alafu tumwende Timotheo.
Ndio hiyo sasa tutoke hapa. Ni sasa
Timotheo 6:16 wa kwanza.
kwanza soma hiyo andiko.
Naenda kwa mchungaji alafu time. 6:16 Timotheo. Anza 14 alafu msomee Ibrania. 14
6:14 Timotheo
wa kwanza.
6:14 Timotheo ya kwanza.
Ama wa pili, twende.
Timotheo ya pili 6, Timotheo ya pili imeishia 4.
Wa kwanza. Sikiza vizuri 14.
6:14 kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha, yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake,
Wala Twende. Safi. Naam. Huyu Mungu wa kuhimidiwa mwenye uweza wa kipekee yake ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hafanyi nini?
mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti.
Mpe. Nani huyo?
Wafilipi 2:5 mnakataa kwa nini?
Sasa kabla sasa
Nisomea hilo andiko Kasimu, usipende, hakuna mapendeleo, soma andiko Biblia.
shikilia mic, shikilia mic. Yeye mwanzo nakusomea ndio kichwa. Yeye mwanzo alikuwa ni ya namna ya Mungu. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Hiyo bado haijamaanisha mambo mengine. Mimi nakuuliza huyu Bwana wa mabwana ni nani?
Bwana Bwana ni Yesu.
Mungu mfalme wa wafalme, yeye peke yake hapatikani na kwa hivyo Yesu
Ni Yesu na mauti. Yeye kuna andiko, hebu tusome Isaia 9, maana amekataa hiyo. Isaia 9:6 bwana.
hebu basi bana.
Wacha tusome andiko.
Alafu sasa mwingine atauliza saa ngapi?
Na unajua kuna vitu nasikiliza hapa ndugu yangu.
Kila mtu anataka aulize swali moja moja.
Okay.
Mmoja mwingine pia aulize swali moja.
Isaia 9. Nisomee hiyo andiko kwanza.
Haya, msomee Isaya 9:6 alafu mpatie huyo.
9:6.
Angalia 9:6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mfalme.
Naye Mungu mwenye nguvu.
Ngoja nikuulize, hiyo andiko inamhusu nani?
Yesu.
Hii ni utabiri ama ni wakati wa Isaya?
Isaya alitabiri lakini ilitimika.
Isaya anasema maana kwa ajili yetu mtoto
Amezaliwa.
amezaliwa ama atazaliwa.
Amezaliwa.
Wakati wa
Wa Isaya.
kumbe wakati wa Isaya mtoto asha
Unajua Kasimu, unabii unatumia present, future and future.
hakuna unabii hawezi tumia. Wewe unatabiria tena past tense, mpe huyu mwingine.
Hapo najua.
Huwezi tabiri na past tense bana. Habari yako sawa, uliza habari yako.
Mzuri sana.
Niambie kwa majina unaitwa nani?
Kasioki.
Kasioki, karibu bana.
Ya.
Bondo.
Mimi nauliza je, nyinyi Waislamu mnaamini roho?
Kasioki.
Kulingana na Yohana 4:23 ambayo inasema lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu
Mungu katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Swali langu hapo.
Swali lako ni nzuri sana, na by the way umenipatia chance nzuri ya kuelewesha watu. Katika Uislamu tunaamini kuna roho aina mbili.
Ndio.
Sawa? Kuna roho ambao wanadamu wote wamepatiwa, wameumbwa nao, hii ya kupumua ambao tuko nao.
Ya.
Ndio mtu akifa unaona huyu ametokwa na roho, ana uhai, hawezi amka, hawezi tembea. Hiyo ni roho ya aina moja. Hii roho ambayo iko kwa kila wanadamu, sisi hatuna elimu nayo. Ndio maana mtu akifa, ukiulizwa nini imekosekana kwa hii mwili, hata ukipima unashindwa sasa nini imekosekana. Maini iko, mapafu iko, kila kitu iko, lakini ile roho iliyotoka tujui ni nini, apumui, pumzi imeisha. Lakini ukikomboa explain hauwezi. Hiyo ni elimu ya Mwenyezi Mungu peke yake. Alafu kuna roho nyingine ambao Mwenyezi Mungu anawapatia waja wake, manabii na walioamini ama wanaofuata manabii, ya kuwaongoza na kuwatia nguvu. Hii roho sisi Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu anapeana. Qur'ani sura ya 58 22. Sasa watu wanachanganya Waislamu wakituambia tu hatujui mambo ya roho, alafu wanakusudia roho ya kupumua.
58
Hii hata madaktari wenyewe hawajui mambo yake. Ikifika hapo anakuambia hatujui, omba Mungu tu. Twende 22 Suratul Mujadila.
58 22. Hawapati
Haupati kuona wale
hawaoni watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, kuwa wanaopenda wale wanaompiga Mwenyezi Mungu na mtume wake, wanaompinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata wakiwa ni baba zao au watoto wao au ndugu zao au jamaa zao, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu
na nani wakifanyeje walio na safi au twende. Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu ameandika, amethibitisha kweli kweli nini?
ameandika, amethibitisha kweli kweli nyoyoni mwao imani,
Kwanza mtu anapatiwa imani kabla ya kupewa roho, anakuwa na imani iliyothibiti katika moyo wake.
na akawatia nguvu
Baada ya hapo unapatiwa nguvu kwa roho itokayo nani?
kwa Roho itokayo kwake Mungu.
Mpe. Umeelewa?
My center of interest ni kuuliza Roho Mtakatifu. Maana ukisoma Matendo 2:4 inasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowanilia kutamka. Roho Mtakatifu, swali langu.
19:4, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
19:4 Matendo.
Twende.
19:4 Matendo inasema, Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Iseme. Paulo akasemaje? Safi. Twende. Asante.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Waliposikia haya, sawa, twende.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Akasemaje?
Na jumla yao walipata wanaume 12.
Maliza. Endelea.
Akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu.
Safi.
Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya makutano.
Anza mbili, anza mbili, umeenda nne. Umeenda mbali. Anza mbili.
Akawauliza,
Yesu sasa anaulizwa wanafunzi, akawauliza, je,
je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakamjibu, la, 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 hata kusikia
Wakamjibu, hapana, hata kusikia habari za Roho
kwamba kuna Roho hatukusikia.
Mpe. Hao ni kina nani na wale unaniambia ni kina nani?
Hapa ni Paulo anauliza wanafunzi,
Wanauliza nani? Wanafunzi wanasema baada ya kuamini hatukupata nini? Na wewe unasema walipata nini?
Roho Mtakatifu.
Wewe na wanafunzi nani mkweli?
Paulo hapa
Wewe hii roho yako bila shaka. Uko na roho?
niko na roho.
Uko na roho? Kweli?
Kwanza niko na nafsi ambayo ni roho.
Na uko na roho ile ingine? Niipime. Niijaribu. Niijaribu.
Jaribu.
Iko sawa? 9:16-7 Hosea. Acha nimalizie hapo.
9:7 9:7 Hosea.
Hosea inasemaje?
Hosea 9:7 unasema siku za kupatilizwa zimekuja,
Huwa hivi hivi roho
siku za kulipa zimefika.
zimefika.
Israeli atayajua hayo.
Wewe kaa tukasema hivyo, Israeli atayajua hayo.
Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho, huyo mtu mwenye roho
Safi. Ati nani? Huyo mtu mwenye roho kama huyu mpe.
ana wazimu.
Maliza andiko, acha kusoma nusu, maliza andiko.
Maliza. Tuone kama itabadilisha ifanye hata kwa chizi.
Huyo mtu mwenye roho ana wazimu kwa sababu ya wingi wa uovu wake na kwa sababu ya uadui umekuwa mkubwa.
Ana nini? Ana uchizi. Surala analeta uovu. Na kwa sababu ya uadui wa nini? Mpe.
Madhara straight.
Yaani inaharibu zaidi. Anyway, sasa imefika saa 12 na tunaelekea msikiti. Nataka tusimamie hapo tumalizie kwa sababu naambiwa time imeisha. Sio? Huwa tuko na time kidogo sana, hiyo ndio shida, lakini huwa tunapenda watu tuzungumze mambo ya Mungu. Nadhani umeenjoy vile umekuwa hapo mkutano. Mkutano ulikuwa mzuri, mic yako.
Ndio.
Wewe ndio nimekuona jana. Hebu nimsikie wewe pia anasemaje?
Kwanza nakusalimu, habari.
Mzuri. Yaani pole sana umekuja late, alafu nashindwa kukuambia time imeisha.
Pole kwa sababu unajua ni vizuri kuwa na kitu ambayo inaitwa ya kwamba usikilize kwanza, usikie mada kwanza ni nini, maana kuingia pahali ambapo haujui ni nini ambacho kinasemwa, huenda ukaanguka katika majaribu. Kwangu mimi niko na swali na pia niko na swali kwako, na nilikuwa nauliza hivi kwako, wakati ambapo ulisilimishwa ulikili nini? Ulikili kwa Quran ama ulikili kwa Biblia?
Mimi nilizaliwa Muislamu. Kwa hivyo nilikiri Qur'an.
Oh.
Mtu akiwa mtu mzima akabatizwa ndo baada ya hapo anasilimu. Kama hajabatizwa hawezi silimu.
Asante.
Naam.
Ikiwa ulikili katika Quran, huenda katika neno wewe hauwezi ukalifahamu, maana utalifunua katika mwili.
Akiwa mdogo.
Lakini unapokili katika neno, unapokili katika Biblia ama katika neno ya kwamba katika ufunuo utakaokuwa nao utaufunua katika kiroho. Kwa hivyo ikiwa ulikili katika Quran, huenda Quran utaongea habari ya Quran. Kwa hivyo katika Biblia huenda ukapinda kama vile Peter alivyokuwa akiongea habari ya Paulo. Kwa hivyo kwangu mimi huenda ukapinda, maana nimekusikiliza vizuri na umeitoa. Na kitu ya kwanza ambayo nimeona ni wakati ambayo ulikuwa unaongea habari ya Kristo kufa.
Mungu akiteremsha kitabu ilikuwa isaidie watu wote ama isaidie wenye roho peke yake?
Inasaidia wote watakaomwamini yeye.
Kwa hivyo hii kitabu inawafanya watu wamwamini yeye ama inawafanya wale walioamini wabaki kwa imani tu?
Ina wale ambao watamwamini,
Na kama haujaamini, hii kitabu itakusaidia kuamini ama haiwezi kusaidia kabisa?
itakusaidia kumwamini
Kwa sababu imeletwa kwa watu wote.
watu wote.
Hii ngonjera na mpango wa kusema mpaka ukuwe na roho ndo uelewe ilitoa wapi?
Sijasema kwa roho,
Mpaka ukuwe umesema ukuwe mwongozo na ukuwe unasema kulingana na vile ambavyo umeamini.
nimesema kwa kile ambacho ulikiri kwayo.
Hasa hiyo kukiri ni tofauti na imani na kukiri ni tofauti na elimu. Wewe unakiri kitu baada ya kuelimika na kuamini ndio unakiri. Ndio maana Waislamu tunakiri na moyo na kutamka.
Na alafu unafanya vitendo.
Hata katika Biblia ni hivyo, katika Warumi 10.
Lakini kwa kwenu mambo ni tofauti. Mtu anaweza kiri kwa moyo na vitendo ikae kivyake. Ndio mtu anakuambia si lazima niende kanisa, kanisa ni roho yangu.
Usiongee habari ya watu wengine ambao
Kwa hivyo nasema ni matendo, matendo nakusudia.
naye
Matendo kwa kwenu haingii katika imani.
imani bila matendo imekufa.
Kwa hivyo mtu akiamini kitu katika Ukristo lazima atende, si ndio?
Imani akiwa na imani akisha kiri katika ya kwamba Kristo ni Bwana, ya kwamba katika imani matendo lazima ipelekane.
Hii matendo ambayo utapelekana ni matendo ya dini gani?
Ni matendo ya Ukristo.
Andiko, proof, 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 evidence. Mpe mic. Haya, tumalizie hapo. Hiyo tutakupatia homework, tukuje next time ukuwe nayo. Ni mkutano wa amani wa kufundishana, kwa hivyo nimefurahia sana na karibu next time pia tunawakaribisha tukuje tena. Sisi tumefurahia, tungepata kupata kama 2 weeks hivi ingekuwa vizuri, lakini time yetu ni kidogo sana. Kwa hivyo tutaelekea kwengine, tunaacha nyinyi mkae na amani, na mwenye anataka kusilimu, kusilimu ni bure, lakini lazima uamini Yesu. Hauwezi kuwa Muislamu kama uamini Yesu. Huwezi amini Muislamu na nampinga Yesu, huyo si Muislamu. Muislamu anaamini Yesu, anaamini Muhammad, anaamini Musa. Mungu mmoja anatuma manabii na ujumbe mmoja. Kwa hivyo ujumbe iko tofauti tofauti. Tunaamini message ilikuwa same kwa different people, lakini inatoka kwa source moja ambayo ni Mwenyezi Mungu. Nawakaribisha wote msikitini, wote ambao kwamba wanajisikia kusilimu ama wanataka kusilimu ni bure, free. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.